Naam, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Wewe ni moja kati ya watu special sana, lakini natoa shukrani za dhati kwa wote ambao mumechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa inaenea sana mitandaoni hasa huko Instagram ni kuhusiana na mchekeshaji Idris Sultani, nini hatima yake? Lakini leo Mei 26 ya mwaka 2020 jeshi la polisi limesema linaendelea kumshikilia ndugu Idris Sultani aliyekamatwa Jumanne iliyopita akihusishwa na tuhuma za makosa ya kimtandao likiwemo kosa la kujaribu kuharibu ushahidi. Mchekeshaji huyo alikamatwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam ambako alihojiwa kwa tuhuma za uonevu wa kimtandao ikiwa ni siku chache baada ya kuweka picha ya zamani ya Rais Magufuli iliyoambatana na video yake akiwa anacheka. Msemaji wa polisi aliyefahamika kama David Misime amesema tunaendelea kumshikilia kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kuwa baada ya kutakiwa kuripoti polisi alijaribu kuharibu ushahidi, na pili ni katika upelelezi wetu tumebaini makosa mengine ya kimtandao aliyokuwa akiyafanya. Pia ameongeza na kuzungumza, katika mahojiano tuliyofanya naye tulibaini alitumia namba ya simu isiyo yake katika kutenda uhalifu huo, hivyo ushirikiano wake ndio utakaomfanya aendelee kukaa kituoni. Lakini pia wakili wake Benedict Ishabakaki amesema baada ya mteja wake kuhojiwa walielezwa kuwa dhamana ipo wazi, lakini kila wakifuatilia wanazungushwa. Na hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari mbalimbali. Chanzo cha habari hii kilikuwa ni Global Publisher. Shukrani sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Hii ni Habari Kwanza. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na hii ni Habari Kwanza.